Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyoona tuko katika ofisi ya waziri wa elimu Sheikh Dr. Abu Yasir Dr. Mbwarali. Kesho siku ya Jumamosi tarehe 30 katika uwanja wa Serani Sports. Kuna habari gani?
Tayib, kwanza bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Dr. Mbwarali Kame, waziri wa education. Kwanza nakupongeza Sheikh Abu Shuraim katika wale watu ambao kwamba sisi tumewalika katika kongamano letu ya Grand Quran Competition, ni wewe mmoja wapo, na nina hakika inshallah hapo kesho utakuwa na sisi pale Serani Sports Club. Sisi lengo kubwa la mashindano kama haya ambao kwamba yanaongozwa na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir ni kukuza vipawa za watoto wetu na kuhakikisha kwamba bado Quran itahimizwa hata na viongozi wetu wa kisiasa. Mombasa County inatakiwa tufahamu kwamba iko na uongozi wa kupigiwa mfano na si mwingine isipokuwa na uongozi wake governor. Hili limekuja baada ya mashauriano makubwa sana mwaka jana Ramadhani iliyopita. Tuliona kuna musabakati nyingi sana ambazo kwamba zinafanywa, na gavana akatoa ushauri kwamba kwa nini wenzetu wa Tanzania wanalifanya hili, sisi wa Kenya twashindwa kufanya kwa nini? Kweli kuna changamoto Mombasa kwa sababu hakuna stadium, lakini tumekaribishwa pale Serani Sports Club. Pale kuna uwanja mkubwa ambao kwamba tumeweka matenti yetu ya kulifanikisha hili la Quran Competition. Mipango tayari ishatimia, tumeanza na mchujo na tukatoa wanafunzi ambao kwamba hawastahiki kuja katika mashindano kama haya, na baada ya hapo Jumatano na Alhamisi tukapeleka majaji wetu 12 pale Munawara, kwa sababu pale time itakuwa ni finyo. Kwa hivyo tukachagua wale wanawake category ya female, haina haja ya kuja pale uwanjani washindane pale. Tukaika vile vikwazo vyetu vya kidini. Tumewafanyia tayari mashindano yao pale Munawara na tushajua washindi nkina nani ambao kwamba hatuja expose kwa mtu yoyote, watakuja kutangazwa washindi pale katika grand competition. Baada ya hapo kuna wale ambao kwamba watashindana sasa all 47 county. Tuna wanafunzi ambao tumepata katika county hizi zetu za Kenya, na tuna wanafunzi tayari nimeambiwa wameingia kutoka Mandera, wengine kutoka Somalia, Dar es Salaam tayari kuna wanafunzi, na kutoka Zanzibar tayari wamewasili. Tunatarajia kuna Burundi na upande wa Uganda. Hawa tayari watakuja kumenyana na mwenzetu wa Kenya. Pale itakuwa ni mashindano ya 30 juzuu peke yake. Na 30 juzuu ni kipande kwa mwanafunzi mmoja anaweza kuchukua dakika 45 mpaka dakika 30 labda tuseme. Tutafungua gate kuanzia saa 1, lakini by saa 2 kamili mashindano yatakuwa yameanza. Tunatarajia sisi kwamba kutakuwa na wageni mbalimbali mashuhuri. Wamealikwa magovernors, Muslim governor, na ambao kwamba pia si Waislamu wamealikwa katika shindano kama hili. All MPs wetu wa Kiislamu walioko hapa nchini wetu Kenya wote wamealikwa, na tunatarajia kuna some confirmation za ambassadors ambazo kwamba tumezipata watakuwa na sisi. Tunatarajia pia ma PS ambao kwamba wameconfirm kwamba watakuwa na sisi. Majaji tumechagua vijana wetu ambao kwamba wako Kenya hapa, lakini because of transparency na kuonekana kwamba hatutapendelea, tumechagua foreigners, tumechukua majaji kutoka ile bi'tha ya Misria, majaji kutoka Cairo 6 ambao kwamba watashiriki pia mchakato kama ule. Lengo likuwa kwamba kusio kwamba hao majaji wetu labda wako na madarasa zao, hapana, watakuwa kuna oversee kwa mbali ya wale majaji foreigners ambao hawamjui huyu ni nani wala huyu ni nani. Kwa hivyo kila mtu atapewa haki yake kulingana na vile alivyosoma. Inatakiwa ifahamike tu kwamba huku kusoma Quran kuna vigezo na mazingatio mingi. Labda mtu anaweza kuona kwamba huyu mtu amesoma Quran na amesoma kwa sauti nzuri, ile audience ya wasikilizaji akasema huyu ndiye astahiki apewe namba moja. Kumbe kuna upungufu wa hapa na pale ule mtu na makharij nini. Na kuna mtu ambaye kwamba hatasoma kwa sauti nzuri, lakini yeye amemakinika, hagongi, hafanyi nini, basi akutamwona yeye kwamba yeye ndiye amepewa namba moja. Sisi twa Mombasa County twaji proud na hili na tunaiombea serikali yetu iliyopo uongozi mwema, na nina hakika mengi mazuri. Wageni mashuhuri, Dr. Bilal Phillips tayari amesha confirm kesho atakuwa na sisi. Sheikh Osman Muallim pia atakuwa na sisi akipenda Mungu inshallah.
Na tunatarajia wageni mashuhuri wengine, na musabaka wetu ni asubuhi mpaka adhani ya magharibi, ndio gavana atakuwa anamaliza speech yake ya mwisho.
Labda waweza kuwadokezea watazamaji wapendwa zawadi za mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Sisi zawadi tumezifisha ni confidential, lakini kuna zawadi nono ambayo kwamba gavana mwenyewe ameipanga na mwenyewe ndiye atatangaza zawadi kama zile. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu zimepanga zawadi kabambe za kisawasawa. Na wale washindi wengine tuseme ambao kwamba juzu zingine pia walishinda juzu 20, juu wale washindi mmoja, wa pili, wa tatu wamewekewa pia zawadi, na ninajua watatoka na tabasamu, na nina hakika mwakani kutakuwa kumefurika, tutashindwa hata kurejista hao wanafunzi. Ni mwanzo sisi kuanza hili under Mombasa County, na ninajua kutakuwa na challenge here and there, lakini ndio kurekebisha na ndio kusoma. Tunaomba tu kwamba watu wajitokeze. Saa 1 sisi geti yetu itafunguliwa pale Sarani Sports Club, na tunatarajia kwamba saa 2 mchakato wa musabaka utakuwa unaanza.
Na pia nimepata habari kwa wale watakaokuwa wamekuja mapema wana zawadi zao, labda habari hizi za ukweli?
Kuna vocha ambayo kwamba zitatolewa, na tutampatia mtu vocha ya Naivas. Nafikiri itakuwa watu 10 mpaka watu 20. Kuna majina tutaandika. Kwa hivyo hiyo vocha itakayoandikwa hatutaficha bado ni ya pesa ngapi. Utaenda utachukua kipeto chako pale Naivas, nafikiri utasherehekea. Kwa hivyo kila atakayekuja mapema basi huyo ndiye atakuwa pia ana ushindi au ana zawadi atapewa.
Mashaallah. Basi kazi kwako wewe mtazamaji wangu mpendwa. Si tu watapewa zawadi wale washindi katika shindano hili la Musabaqat Quran, bali hata wewe mwenye kuhudhuria una zawadi zako, lakini ni kwa kule kujitolea kwako na kuja mapema kwenye kongamano kama hili au kuja kwenye hafla kama hii ya Musabaqat Quran. Kwa hivyo tuweni pamoja katika kongamano kama hili. Ni kongamano ambalo kwamba si tu kuwa wewe utapata zawadi, itoshe tu kuwa wewe utakuwa umekuja kukiadhimisha, umekuja kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatia motisha vijana wetu hawa ambao sisi huwa tunawahofia wasije wakaingia katika grupu mbaya, wasije wakawa na akhlaki mbaya, ili wawe na akhlaki nzuri. Mambo ni kama haya, wakati ikiwa tumefanya hafla za kuwatia motisha katika mambo ya dini, basi tuwe ni pamoja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.